Constable.
Mtapanua mawazo baadaye kadri itakavyokwenda. Sasa kuna taarifa nyingine ambayo ndio bombastic ya Mheshimiwa Nchimbi, sijui kwa nini mwite Mheshimiwa Nchimbi. Nchimbi anaenda, ameitwa na Marekani. Kigezo cha kuitwa na Marekani ni kigezo kimoja tu. Kulikuwa na mkakati na mpango wa kumnyakua Samia Suluhu Hassan kwa mauaji aliyofanywa. Maana tu tunasema haya watu wanafikiri ni maneno kavu tu. No, sio kweli. Mbinu na njia ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika, ilibidi anyakuliwe kama alivyonyakuliwa Maduro. Walitaka kumnyakua Samia kama yani hawajafanya mahojiano na yoyote, lakini wakawa wanajiuliza, japo tukimnyakua Samia ni nani atakaa? Je, atakaa kwa interest ya nani? Kwa sababu haya mapambano kila mtu ana faida, hakuna mapambano ya bure. Hata Marekani kumnyakua Samia lazima kuna vitu anaviangalia kwamba atavipata. Mnisikilize hapo vizuri. Kwa hiyo sasa Nchimbi akawa ameitwa Marekani, leo ndo anaenda Marekani. Leo kesho anaenda Marekani Nchimbi. Wanachotaka kufanya ni kujadili kwamba je, Nchimbi wewe tukiweza, wewe ukiweza tukanani tukaweza kukaa kuongea tukakubaliana, ukaleta katiba mpya na nini, na hiyo nitakuja kuiongelea hapa kidogo. Sijui watajadili nini, lakini najua lengo ni lile, yani ni staili ile ya Maduro alivyochukuliwa. Ni kwamba wewe tutakuweka uwe rais, alafu huyu tunamchukua. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kwamba achukuliwe Samia kabla hajaongea na Nchimbi. Kwa hiyo Nchimbi amevutwa kwanza ili aje aongee, ili hata tukimnyakua Nchimbi, tukimnyakua huyu, wewe utakuwa rais. Kuna maswali hapa, ndio maana tunaleta hii hoja, lazima tuyaulize. Nchimbi, ambao tunajua wewe unaenda Marekani, wewe ni sehemu ya mnufaika wa hii serikali. Wewe unakula huo makamu wa rais kama hii, makamu wa rais wa damu uliojaa wa damu ya Watanganyika. Swali ni je, uko tayari kuruhusu katiba mpya kama wananchi wale na uchaguzi urudiwe na uwe sehemu ya wananchi, usimame na wananchi? Yani hayo ni mawili tu, la sivyo wewe utufai kwenye hii sehemu, utufai kwenye hii sehemu. Moja, uko tayari kuwa sehemu ya wananchi. Mbili, kuruhusu katiba mpya. Tatu ni ilikuwaje? Kuwa sehemu ya wananchi, alafu katiba mpya, alafu kingine uchaguzi urudiwe. Kama hivyo havipo, Nchimbi utufai, uondoe matako yako hapa, ni bora tubaki hakuna rais. Niliwaambieni ndugu zangu kwamba haijawahi kutokea ukaua watu zaidi ya 5,000, zaidi ya 10,000, zaidi ya 15,000, dunia ikakuacha hivi. Mimi wanaongea vitu watu wanakuwa wanafikiri kwamba ni maneno yenu tu, na nchi ya Tanzania watu wameumbwa hivyo kukalili hivyo. Kinachoendelea Irani mnakijua ndio hicho hicho. Irani wameua waandamanaji, japokuwa maandamano yaliingiliwa na wahuni, lakini Irani wameua waandamanaji, wanachuo wana matatizo yao ya kikatiba na wao Irani usiwaone vile. Hawa wengine hawa Waisraeli wameingiza interest zao, yani wanachokitaka wao, ndio maandamano yakaharibiwa na watu walioingizwa wakaanza kupiga misikiti, wakaanza kufanyaje. Lakini kinachowatesa Irani vile vile ni kuua waandamanaji, kuwapiga risasi kama Tanzania walivyofanya. Wameua vijana wadogo wa Gen Z kwa kuwapiga marisasi, kwa sababu na wenyewe walikuwa hawachagui. Wamefanya kile kitu kile kama walivyofanya Tanzania. Hiyo ndio inawalamba, inawalamba hiyo sasa hivi na vyovyote vile Gen Z ya Irani itarudi tena kwenye maandamano upya tena. Na kwa nini naiongelea hiyo? Naiongelea kwamba dunia ya leo, narudia tena, dunia ya leo ukiua watu, mimi nasimamia hapo hapo, there's no way dunia watu wakakuacha hivi, yani hivi. Kule Nigeria wanakufa watu sijui wangapi, sijui 1,000 sijui ngapi, waangalia macho, dunia yote imeangazia pale, na Marekani alipiga pale, piga kikundi cha Boko Haram pale. Wewe umeua zaidi ya watu 10,000. Hivi nyinyi mnacheza eh? Ndio maana nilisema yani Samia kunyakuliwa hawezi kukwepa kunyakuliwa. Sasa watu wanajua atanyakuliwa sasa itakuwa no, lazima. Kwa hiyo ukiona leo Mheshimiwa Nchimbi, sasa sijui kwa nini napenda kumuita mheshimiwa, huyu Nchimbi kwenda kuongea na Wamarekani ni kukubaliana kwamba sisi tunakuja kumchukua Samia, wewe utakuwa rais, lakini lazima tena hapa na sisi tuna interest yetu, kwa sababu kila kitu watu wanakipambania kwa faida. Hakunaga vitu vya bure kwenye dunia hii ya leo. Utalinda manani zetu, lakini na vile vile utakuwa sehemu ya wananchi.
Sasa maswali wananchi wao ndio inabidi wamgonge kwamba tumhitaji Nchimbi kwa sababu na yeye ni sehemu ya mfumo. Yeye ni sehemu ya mnufaika. Nchimbi inabidi ajibu maswali haya kwamba ni kweli atakuwa sehemu ya wananchi na ataleta katiba mpya. Hapo ndo pako. Kwa hiyo mkiona hii haya mambo hawezi kuyasema. Nchimbi anaenda Marekani leo ama ameshaenda mpaka sasa hivi na ameombwa na Marekani, Marekani wamemuita. Kwa Nchimbi yuko Marekani leo ama kesho atakuwa yuko Marekani. Leo kesho ama leo hata tunapoongea sasa atakuwa yuko Marekani ama kesho kujadili masuala hayo. Hili waje yani kufika kwamba tunamnyakuaje Samia. Ndugu zangu, Samia hawezi kurudisha maiti ambazo ameua. Hawezi. Sasa nimeileta hiyo taarifa muwe nayo, lakini taarifa ya kuachiwa Mheshimiwa Lissu nayo mnayo sasa, mnajua kwamba Mheshimiwa Lissu ataachiwa tarehe 6. Maandamano tunafanyaje sasa hapa? Swala je, tunafanyaje maandamano? Je, mnafikiri kuachiwa kwa Mheshimiwa Lissu tarehe 6 hakuta affect maandamano? Na tuiongee hii bila kuweka hisia. Bwana nani hilo itakuwa ni CCM nini? Maana CCM huwa haya vitu wanakujaga kuharibu aisee. Na tuiongee hii bila kuweka hisia yoyote. Akiachiwa Mheshimiwa Lissu tarehe 6 itafifisha nguvu za maandamano ama itaongeza nguvu za maandamano? Je, CCM wanataka kucheza hii goli, wanacheza patapotee na walamba ama wamepiga bao kubwa hapo? Tutatoka barabarani lakini hatutakuwa wengi. Swala liko hapo, kwa sababu maandamano yako pale pale. Hiyo huo ni ukweli. Maandamano yako pale, ajio mheshimiwa yako pale pale, lakini je, kwa idadi ya namba gani? Yani kwa wingi wa kiasi gani? Je, hii haita affect maandamano yetu? Hapo ndio mikakati sasa ndio tunaenda hapa. Tuanze sasa kuangalia kwamba just in case Mheshimiwa Lissu akaachiliwa, wanachadema wataendelea kusherekea, wengi wataenda kunywa bia na kufanyaje? Kunywa bia, maliza shiba asubuhi, changamka, ingia barabarani, kwa sababu tunachokipambania ni kikubwa kuliko Mheshimiwa Lissu. Bwana, mimi nimemaliza hiyo. Hiyo ndio ilikuwa taarifa nilikuwa nataka kuwagea bwana wazee. Wadogo zangu. Nyie sio wazee, mimi kule Clubhouse ndio naitaga wazee. Hapa ni wadogo zangu bwana. Haya sasa i digest hiyo taarifa alafu tunafanyaje? Lakini mkakati wa maandamano uko pale pale, kwa sababu tunapush sisi wenyewe, na maandamano yanalindwa na maandamano yanaangaziwa na dunia sasa hivi, na ndio maana CCM wanafanya kila liwezalo walizime kabla watu hawajaingia kule barabarani, maana wanajua watu wakiingia barabarani hawawezi kucontrol hiyo situation, kwa sababu wote watu wametolea macho Tanzania sasa hivi, vyombo vyote, kwa sababu hii taarifa, huyu bibi kwenda Urusi ilikuwa ni downfall, ilikuwa ni anguko, ilikuwa ni pigo takatifu kwake. Nimemaliza. Nimemaliza ndugu zangu.
Okay, asante sana kaka Ruge. Host yuko wapi? Hata vinanda jamani. Hosti kaacha ndala,
Hosti kaenda kulala, kaenda kulala huyo.
walete kati. Gwajima, Gwajima karibu.
Saudi Arabia. Asante sana.
Ah, tupo hivyo hivyo tunaendelea kupambana.
Da Saudia, da Saudia, utanisaidia kupandisha watu, nitakuwa sehemu mbaya, sitoweza kunanii kuwa na simu karibu.
Oh, ah, okay, usichelewe sana maana nimebakizwa kama nina muda mchache sana nahitaji nikalale.
Aya, sawa.
Itabidi Auntie G lakini yuko hapa. Auntie G anakuwaga yuko vizuri kwenye kunini. Auntie G, mimi ni usiku sana huku nataka nikalale.
Okay, basi sie tupo. Au.
Okay jamani, tuendelee tutaptap. Tulikuwa tumemkaribisha kaka Gwajima, tutaptap na kutuma makopa kwa wingi. Kaka Gwajima, karibu, endelea.
Asante sana Saudi Arabia. Watanganyika, nadhani tumepata ujumbe, tumepata taarifa. Yaani hayo yote yanaendelea, sisi jambo letu ni lile lile tu, tusiache kuendelea kupaza sauti na kuhamasishana na kujiweka tayari. Na kuhamasishana na kujiweka tayari. Okay, thank you.
Uwe tayari kabisa. Yaani sisi Lissu wamwachie wasimwachie, wakimwachia the best, lakini sio sababu ya kutuzuia. Yaani sisi kutoka ni lazima, kwa sababu sisi tunavyotoka ndio tunakuwa salama zaidi. Yaani kutoka sisi ni kwenda kuionyesha dunia kwamba sisi tunapitia wakati gani, muda gani, tunahitaji nini katika taifa letu. Kwa hiyo sisi hiyo tarehe 7, hata kama watamtoa tarehe 6, sisi kwanza tutatoka. Yaani tutoke kwa nguvu, yani tutoke wote, kwa sababu hawa watu michezo ya propaganda na ujinga ujinga na kutuchezea akili, wanatuona sisi kama makalio yao, wanashatuweza sana. Kwa hiyo inabidi tuwaonyeshe kwamba sisi tunapambania taifa, hatupambanii Lissu, japokuwa Lissu is very important kwa Gen Z wote, kwa sababu ni light ya Watanzania wote ambao ni wapenda haki. Kwa hiyo sisi la kwetu lisibaki, yani la kwetu lisilale, yani zege isilale, si la kwetu liwe pale pale, kwamba tarehe 7 mwezi wa saba, na tuendelee kupush, tuendelee kusukuma, kila mtu kwa nafasi yake, yani kwa nafasi yake aendelee kupush na ujumbe uende viral kwamba tarehe 7 mwezi wa saba tunatoka bila kuchoka, kwa sababu hawa mboga mboga yani ni ndio watu wajinga. Mimi mtu maandamano naona kama vile vita, naona vijana wa CCM wanatoka anaongea ujinga, msiandamane hivi na hivi, taila takataka. Ninawashangaa sana mwana haelewi. Yani kuna watu wengine sijui ni kukosa elimu, sijui ni kukosa kujiunderstand, yani sijui tusemeje, sijui ni kurogwa eh? Unakuja unakataza watu maandamano, hujui nini maana ya maandamano, maandamano yako kisheria, maandamano yako kikatiba, unakuja kuongea shit. Kisa nini? Uchawa tu, uchawa, njaa. Ukipewa 10,000 unalizika. Eh, watu wanapitia maisha magumu, watu wanapoteza uhai, watu wanapoteza haki zao za msingi katika nchi yetu, alafu mtu unakaa mitandaoni unaanza kuwataki watu, sijui kuna watu wako nje, kuna watu wako ndani. Sasa nyie mnaona watu wako nje, nyie hao wako nje waacheni wahamasishe, lakini sisi tuko ndani, lazima tutoke kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi ndio wahanga wakubwa. Ni siwadanganyeni, wahanga wakubwa wa hii nchi sio watu wako nje, yani sio diaspora. Wahanga wakubwa wa hii nchi ni watu ambao wako ndani. Diaspora ni yale tu uzalendo na maumivu. Kwa mfano, mimi naweza nikawa niko hapa, lakini ndugu yangu ambaye yuko nje akiumizwa, nafsi inaniuma. For example, mimi siishi Zanzibar, lakini naumia nini gani? Kuna ndugu zangu, kuna Watanganyika wenzangu hapo Zanzibar, wanaanza kupewa warning, wanaanza kunyimwa haki zao za msingi, kisa tu ni Watanganyika. Hicho kitu ndo diaspora kinachofanyaje, kinachowaumiza. Ila wahanga wakubwa ni Watanganyika ambao tuko nchini. Tusipewe propaganda za hawa wajinga. Wanakwambia huyu anaongea yuko nje, yuko nje, yeye haumii, yeye alipi kodi za kijingajinga za umu, yeye hakutani na kwamba kuajiliwa mpaka uwe na kadi ya CCM. Hapana, ni ule uzalendo na moyo wa kupenda haki na kujitambua. Sasa sisi Watanganyika tusilishwe propaganda na wajinga, mataila, takataka. Inabidi tusimame tarehe 7, afe beki afe kipa, sisi tutoke kabisa, tutoke. Yaani tarehe 7 ndio solution ya maisha yetu ya Tanganyika, yaani uhuru tunapata hapo hiyo tarehe 7 mwezi wa saba, kwa sababu wakitufanyia tu vurugu mechi ambalo sio nzuri, yani wakija wakatumia nguvu zao za kijinga wanazotumiaga hapo hapo ndio mataifa ambayo yako upande wetu ambao ni wananchi yatafanya maamuzi magumu, kwa sababu wako kikangoni. Ndio maana wakiona wakisikia maandamano mavi anagonga chupi, kwa sababu wanajua tu uchafu wao utaonekana, kwa sababu bila maandamano uchafu wao hauonekani. For example, tarehe 29 CCM ina uchafu wengi before tarehe 29, uchafu mwingi, takataka wa ovyo, lakini ulikuwa hujaonekana na watu hawajachukulia hatua, kwa sababu walikuwa wana evidence ambayo nini, ambayo imenyooka. Lakini baada ya maandamano, unaona kila taifa limetoka, sio kama ilikuwa linajua kile, ilikuwa hajapata ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo maana yake maandamano sisi yanatusaidia kwa namna moja au nyingine kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali. Watanganyika tusibebwe na propaganda yoyote, tusibebwe na propaganda yoyote. Tutapenda kabisa kama watamwachia the best, lakini sisi tarehe 7 kwanza mimi tarehe 7 wamwachie wasimwachie. Kwanza wakimwachia ni the best, wasipomwachia pia, kwa sababu mimi wakimwachia tena nitatoka kwa ajili ya ushindi wa kumwachia Tundu Lissu, wasipomwachia tena nitatoka kwa ajili ya kupambania taifa langu. Kwa hiyo Watanganyika tunyanyuke, tunyanyuke. Unakuta kuna mataila wanakuambia eti wao ni wanasiasa, waacheni. Hivi unajua maana ya siasa? Siasa ni mchezo mchafu. Hivi siasa sio mchezo mchafu. Siasa ni kama maji. Maji ukiyatumia vizuri ni mazuri, maji ukiyatumia vibaya ni sumu. Ndio hao CCM wanatumia siasa vibaya, ndio maana wanaitia sumu. Kama unasema siasa ni mchezo mchafu, kwa nini wenyewe wamo kwenye huo mchezo mchafu? Watoke sasa, kama wenyewe ni wasafi. CCM wanasema hizo ni siasa, acheni siasa, wanasiasa waacheni wapambane wenyewe kwa wenyewe. Siasa ni maisha, wanatupangia kodi, wanatupangia kila kitu kwa Ajili ya nini? Ya hizo siasa. Afu watu mjinga mmoja anakuja anatia maneno ambayo yana kichwa la miguu kwamba oh, acheni hayo mambo ya siasa, waacheni wanasiasa watamaliza wenyewe. Ni kukosa elimu na kuto kujitambua. Na CCM walivyo wanakuwa na zile njaa njaa ambazo ni akili za kubebewa, yani akili za kubebewa bebewa, akili za kubebewa ni zipo nyingi sana. Mimi siamini kama kuna mtu ambaye ana akili timamu yupo CCM. Siamini kabisa. Yaani wana akili za kubebewa na wanamaanisha kwamba bila CCM. Mimi nishakutana na CCM mmoja taia anaongea, haya CCM ikiondoka nani ataongoza? CCM nani? Wameondoka watu wengi duniani, taasisi nyingi zimeondoka na wengine wamekuja, watu wengi wameondoka, wengine wamekuja na maisha yameendelea. Wewe acha kujitia uchizi. Mtanganyika ulioko hapa, Mtanganyika ulioko hapa, hatuna choice nyingine. Choice yetu kubwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 kutoka kwa ajili ya kupambania taifa, ili tuepushe vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu. Kila siku wanatuletea propaganda, ujinga, uchafu, takataka, umeona, kwenye taifa letu ambalo hatuna taifa lingine wa Tanganyika, hatuna taifa lingine. Tusimame, tuungane kwa namna moja au nyingine. Kupambania haki ni jambo la msingi. Kuandamana ni jambo lipo kikatiba na lipo kisheria. Umeona? Ila wenyewe wanajua kwamba tukiandamana kabisa lazima waingie kikangoni, ndio maana wanapinga hichi kitu. Na kingine ni haya majeshi ya si jeshi la polisi, si jeshi la wananchi. Wageni wenyewe wanajeshi, majeshi mnatumika vibaya. Unakuta mwanajeshi ule polisi wa nani wa Mwanza anakuja kutuongelea ujinga. Oh, wanatangaza kuanzisha nini? Machafuko. Tuambie wameandika nini? Yaani CCM walijitahidi kutengeneza ngome ya wajinga. Yaani CCM wamejitahidi sana kutengeneza ngome. Polisi wanaenda kuongea ujinga kabisa mbele za watu. Watu wanatangaza, kutangaza maandamano ni kosa kisheria. Sio kosa la kikatiba. Ipo kwenye katiba na imeandikwa kisheria. Watu wakipanga maandamano watoe taarifa, sio waombe ruhusa. Maandamano hayaombewi ruhusa, yanatolewa taarifa. Watanganyika tujaribu kufafanua vitu na kujitambua. Kuna maana ya mambo mawili, kutoa taarifa na kuomba ruhusa. Kutoa taarifa, ukubali ukatae, taarifa lazima ikufikie. Utake usitake, taarifa imekufikia, jambo litafanyika. Lakini kuomba ruhusa ni kuomba mtu adhihirishe kwamba bana, nimekupa hicho kitu, kama sijakupa usikifanye. Kwa hiyo sisi kuandamana sio kuomba, ni kutoa taarifa. Na Watanganyika tunapokuwa tumeamua kufanya jambo letu, tusiingiliwe na watu wajinga. Wanatuletea propaganda zingine za kijingajinga. Hata mambo ya kusema oh, Watanganyika wasitibiwe kule Zanzibar hivi, zile kweli ni akili zao binafsi wanazo, lakini wanataka kututoa kwenye focus yetu. Yaani sisi Wazanzibari to take now time, now to take time na CCM tupambane nao, kwa sababu wale pale tutapokuwa tumefanya revolution, tumepokomboa taifa, wale pale tutamalizana nao kabisa, kwa sababu wale pale akili zao wanazijua wenyewe na wanaweza kuishi maisha yao. Mimi kiuhalisia wangu, siku tukikomboa taifa langu, nitarudi tena kuhamasisha maandamano kwa ajili ya nini? Ya kuvunja muungano, kwa sababu muungano ni chanzo cha matatizo. Huu muungano umechangia kwa nafasi kubwa kutuumiza Watanganyika na kuwaumiza Wazanzibari. Umeona? Kwa hiyo wale tuachane nao, tusipoteze nao muda kabisa. Watanganyika wale wa Zanzibar tuwaacheni, kwa sababu wale walivyokuwa wanafiki wenyewe ndio wameanza kupambania sana kuvunjika muungano muda mrefu, na wameumia, wamekufa, lakini wamekata tamaa na wameachana hilo jambo, kumuona mtu wao yuko madarakani huku na huku. Umeona? Kwa hiyo maana yake mimi ningekuwa Mzanzibari ninge take advantage nao kutengeneza sasa muungano uvunjike, lakini wenyewe wamekubaliana na muungano na wanaendelea kusupport na wanakipenda chama cha CCM, na wakati ni hicho chama kimewaumiza kwa muda mrefu, lakini wamesahau shida kwa muda mfupi, ambazo shida zitaendelea zaidi na zaidi na vizazi vitawaumiza. Watanganyika tusimame na tusiache kuwa real, yani tusiache kuwa real. Wazanzibari kwa yale maneno waliongea walipania kabisa. Yaani wale hawajaongea tu mtu ameamka, wale wamepania kabisa. Ndio maana kule Zanzibar vitu vingi sisi tunabaguliwa. Watanganyika tunabaguliwa kwa namna moja au nyingine, hata huku ambao wako Tanganyika pia wana ubaguzi, wana tabia kujitenga, hawataki kushirikiana na sisi. Au ni maisha yao. Lakini sasa ambacho kitu kikubwa ambacho tukiwa tu focus nacho ni tarehe 7 mwezi wa 7. Sisi adui yetu wa Tanganyika ni siwadanganyeni, ni CCM. Yaani siku tukaweza kuitoa CCM madarakani, tutafanikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu chama kimebeba miozo, mashetani, mataila, takataka, wauaji, wachawi, wajinga, wapumbavu wote. Ndio hicho kitu ambacho hata kama Wazanzibari wangekuwa na wenyewe wanajitambua, wangeungana na sisi Watanganyika kupinga hichi kitu, kwa sababu watu wametutawala kwa miaka 60 iliyopita, hatuoni mafanikio zaidi, tunaona maumivu kila election hii nation ina bleed, eh?
Yaani kila election, mimi sijaona kila election lazima watu wafe. Na zaidi kila miaka inapozidi kwenda, kila election ndio watu wanakufa wengi. Before walikuwa wanakufa watu wadogo watano, sijui 10, sijui 30, sijui 40, lakini sasa hivi kila election inavyokuja ndio watu wanakufa wengi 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 wengi. Kwa hiyo adui mkubwa wa taifa letu ni CCM na watu wake, na akiongozwa na nani? Na hao ambao wako juu au kina kimama hao. Watanganyika hatuna choice nyingine, hatuna nchi nyingine. Mungu katujalia kwenye nchi, inabidi tunyanyuke kwa namna moja au nyingine, tupambane kwa ajili ya taifa letu na vizazi vyetu, tusikubali kuwa watumwa. Mimi jamani, katika kitu ambacho kwenye maisha yangu sipendi kuwa mtumwa nyumbani kwetu. Yani bora nikawe mtumwa kwa watu, exactly no problem, because nipo kwa watu. Why nakuwa mtumwa nyumbani kwetu? Yani nyumbani kwetu nafanywa kama mtumwa, why? Watanganyika tusimame, hatuna taifa lingine. Watanganyika wapenda haki tusimame, sisi ndio waamuzi wa taifa letu. Asasa vijana, vijana tuache kufumbazwa na vitu vya kijinga kijinga. Vijana tusimame. Kuna vitu vingi wanatuletea propaganda nyingi nyingi hivi, vijana tutoke kwenye reli. Vijana tupambane, hatuna taifa lingine vijana. Na ndio vijana, kuna kauli moja tunapenda kusema, wazee kipindi tuko wadogo walikuwa wanatuambia nyinyi ndio taifa la kesho. Sijui kesho wazee, sijui CCM walijua hivyo. Kesho ndio leo, sasa tumeshafika. Kwa hiyo ni muda wa kufanya maamuzi, ni muda wa kupambania taifa, ni muda wa kujitoa, kila mtu kwa nafasi yake afikishe ujumbe. Watanganyika sasa hivi sio muda wa kutumia nguvu nyingi kutangaza maandamano. Mimi naona kila kitu kina explain, kila kitu ipo wazi wazi. Yaani tuna kila sababu. Sasa hivi kuna kila sababu. Taifa letu halithamini uhai. Ukiona mtu anaishi kwenye sehemu ambapo hathamini uhai wa mwanadamu, mwanadamu mpewa nafasi moja tu ya kuishi, moja tu. One mistake, mwanadamu ukienda mbinguni urudi, hautaonekana tena kwenye dunia. Umepewa nafasi moja ya kuishi, mtu anacheza na uhai wako, mtu haoni thamani ya uhai wako, mtu anaamua wewe uishije. Watanganyika hatuna taifa lingine. Mimi nachojifunza John, John close mic. John close mic John. Yeah. Nachojifunza Tanganyika ni kwamba mataifa yote yaliyoendelea watu walipambana. Maendeleo hayajaja hivi na hivi, yani from nowhere. Lazima watu walipambana, watu walijitoa, watu waliingia. Yani lazima na sisi tupambane kwa namna moja au nyingine. Yani bila kupambana, mapambano hatutofikia nchi ya ahadi. Tutaendelea kuwa watumwa, kutumika vibaya, tutaendelea kufanyiwa vitendo viovu na vya kishetani. Ili tupate nchi yetu ya ahadi wa Tanganyika, inabidi tupambane kwa ajili ya nchi yetu. Na kingine tusisahau kwamba kuna ndugu zetu wametangulia. Yaani wewe kama kweli uliona ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, kwa nini unaacha? Na ametangulia kwa nia njema tu, ametangulia kuonyesha kwamba nilikuwa napambana na wenzetu walisema kabisa nikipigwa risasi nikanyage, wewe endelea. Why hiyo tarehe 7 ukae ndani? Huna sababu ya kukaa ndani. Kifo sio kitu cha kuogopa. Kifo kipo tu. Kifo ni calculation ambayo ni simple kwamba ni lazima, ni must udai. Sasa ni vyema ufe ukiwa umekufa kwenye kupambania haki, sio ufe ukiwa muoga, sio ufe ukiwa unafanya uovu. Yani ukufa ukiwa unapambania haki utaenda sehemu salama, ila unakufa ukiwa muoga, unakufa ukiwa unatenda dhambi, muovu, unashirikiana na wadhambi CCM, unashirikiana kwa fitini watu, kuwaumiza watu, kuwanyima watu haki zao za msingi. Nonsense. Nonsense. Unakufa ukiwa unapewa nafasi tu, yani kuheshimiwa kwa sababu ya vile vigwaride vyao, siku ukifa wanakubeba nini, ile nonsense, nonsense. Watanganyika tusimame, Watanganyika tupambane. Siku zilizobaki ni chache, Watanganyika tufanye mazoezi, tupunguze kidogo hizi starehe zetu kwa ajili ya tarehe 7. Itakuwa ni muhimu sana kwa sababu ya kutoka, hatuna nafasi nyingine, na diaspora waendelee kupushi, waendelee kutusaidia. Watanganyika ambao tuko Tanganyika tusimame, hatuna choice nyingine, hatuna choice nyingine. Taifa tunalo ni lili moja. Ndugu zangu au jamaa zangu ambao nyinyi ni majeshi, jishikilieni, acheni kupelekwa kama mataila. Nyie sio masea, nyie sio masea, nyie sio masea.
Ishaanza kuingiliana tayari hapa. Jamani, tutaptapu, live inahama. Emi, kwani ulikuwa wapi? Naombeni tuombe tena request tupande juu. Yaani nani inatoka inajitoa yenyewe live. Kushaanza kuchangamka anti jiwe, acha tu. Haya, mliokuwa juu ombeni request tena mpande juu.
Si ndio maana wana nani wanazishusha live, wanaona kumeanza kuchangamka.
Hii mchana ilifanya hivi pia, kuna muda fulani hivi mchana inahama, yani inatoka kabisa, afu najikuta tena naingia upya. Afu Gwajima ndo alikuwa anaongea. Gwajima, omba request upande juu tena. Live imezingua hapa. Naona inahama live.
Da, ise. Alafu umepatwa na nini jamani? Mbona sielewi?
Be,
Umepatwa na nini?
Live inahama.
Mbona si
yani hapa kitu ninachokiona Mungu ndo anayejua. Kwani ni live ya video hii au nimefungua live ya video ya audio? Maana sielewi, naona mapicha picha tu hapa.
hii si audio, hii audio, hii audio.
Audio,
Ah, jamaa anacheza nazo hizi.
Ni video?
audio.
Audio hii ni audio.
Yesu wangu. Sasa mbona huku mimi sioni? Eh. Kwani nyie mpo?
Tupo kudadeki. Na picha picha ni yenyewe. Hii yenyewe.
Nifunge afu nifungue tena.
Labda hivyo, labda hivyo.
Ngoja basi nifunge afu nifungue tena, maana hapa sielewi kitu chochote yani.
Sikia na mimi hapa na si.
Haya, unaona imerudi tena.
Yaani nyi hawa wachawi wana kazi moja ya kutuloga. Yaani watawanga watabwaga maneno.
Mimi yaani hapa ndo nawaona saizi. Nilikuwa nimepelekwa sehemu nyingine tofauti na hapa. Nasikia mnaongea lakini siwaoni.
Mimi mwenyewe niko na mwana wake peke yake.
Yaani nilikuwa niko tofauti kabisa na hii sehemu hapa. Nilikuwa kwenye video ya huko sijui akina Lolmado, sijui Lolmado ndo nilikuwa nawaona huko. Ni hapa nilikuwa nawasikia tu sauti.
Wanayaweza eh?
Mboga mboga anajitahidi mbaya.
Si mnanisikia lakini?
Hapo tunakusikia.
Ah, basi tukazane basi kutaptapu tuendelee tu, maana tena kushusha na kupandisha tena. Ngoja tu nishushe hii. Mambo yashaanza kuwa mengi. Ngoja nishushe afu narudi tena.
Constable Kenya